Blaza, inasikitisha sana kwa sisi ambao tunatoka mbali tunaifuata Simba Sports Club.
Umetoka wapi kaka?
Blaza, inaniuma sana.
Umetoka wapi?
Mimi nimekata tiketi ya basi 80,000 kutoka mwisho wa reli Kigoma, naifuata Simba Sports Club.
Pole sana mzee wangu.
Inaniuma sana pindi tunavyoaminishana vitu ambavyo havipo kwenye sports. Sawa. Leo hii mshabiki wa Simba popote pale toka asubuhi alivyokuwa akichungulia mawingu anasema uchawi wetu umekubali. Sasa hivyo vitu ni vitu ambavyo havipo kwenye soka. Sawa. Ni vitu ambavyo havipo kwenye soka. Yaani unapokuwa unaona mawingu unasema ndio ushindi wetu, kwa sisi mashabiki natuuma. Sawa. Hii mtani ni mara 4 anatufunga mfululizo. Sawa. Hatujui tunakuelekea sasa hivi akimaliza mechi zake anatuzidi gap ya pointi 5. Unafikiri nini furaha yetu itarejea?
Kaka, safari ya kutoka Kigoma kuja hapa umetumia 80,000 kama nauli. Ilikuwa ni safari nzuri sana kwako, ukaamini ya kwamba timu yako ya Simba itafanya vizuri. Umekuja kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa 80,000 nauli, unarudi vipi Kigoma?
Mimi nadhani tu ni kwamba viongozi tu watambue hisia za mashabiki, pili waujenge mpira, wautengeneze mpira, sawa? Wautengeneze, nashukuru mtani. Watengeneze football, sawa? Kuiga vitu, yani kuiga mifumo ya jirani ambaye anafanikiwa sio vibaya, sawa? Mimi na imani leo hii tukichukua mbinu zao ndogo ndogo hawa watani wetu, tukifanikiwa tutawacheka tu.
Mtazamaji wa EATV, huyo unayemuona hapo ni shabiki wa soka kutoka Kigoma, Tanzania. Katoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, katumia nauli ya 80,000. Analia, analalamika kwamba timu yake aliyoifuata imemwangusha. Pole sana kaka.